All the resources that are made available to us by the people of Kenya through their taxes must be spent in a transparent, accountable manner. Na ndio sababu in my address to the nation, I made two commitments. I said, number one, all procurement beginning April this year are going to be undertaken on an e-platform. We are going to have e-procurement so that there is transparency in the procurement of public services and public programs, so that we know that we have gotten the best price, the most competitive price, to the best person, and we know who it is. I'm happy to say that e-procurement that we have been waiting for for years has started this April, as I committed. Number two, nilisema ili kuondoa mambo ya ufisadi ambayo sehemu kubwa inachangiwa na interests ya wale watu wako na uwezo, viongozi ambao wako na uwezo. Tukasema tutapitisha sheria ambayo inaitwa Conflict of Interest Law. Na niliahidi bunge wakati huo ya kwamba wasipopitisha sheria ambayo inalingana na vile tulikubaliana na Wakenya, sheria ambayo itakomesha mambo ya ufisadi na mambo ya ubinafsi na mambo ya watu kutumia ofisi za serikali kujinufaisha wao wenyewe, familia zao na marafiki zao. Niliwaeleza wakati huo, msipopitisha hiyo sheria, mimi nitaweka veto ya hiyo sheria mpaka nipitishe sheria ambayo itakomesha ufisadi katika taifa letu la Kenya. Nimefanya hivyo juzi, na kwa wiki 3 zijazo bunge lazima ipitishe sheria vile nimependekeza, ndio tuweze kukomesha mambo ya ubinafsi katika procurement na utendakazi wa mambo ya serikali.